Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga wameibuka kushinda mabao 3-1. Hizi ndo takwimu rasmi za mchezo kamili. Yanga waliutaka sana huu ushindi na wameupata kwa namna timu kubwa wanapaswa kufanya, na maanisha ukiwa nyuma goli moja, msimamo upo vibaya, kwako ni rahisi sana kupoteza umakini, lakini wachezaji wa Yanga walikuwa kama vile hakuna kilichotokea. Tulia, cheza mpira kijana. Uwepo wa Diarra maana yake Yanga hawakuhitaji kiungo mwingine wa ziada kwenye build up. Diarra plus Job plus Bacca plus Aucho wanatosha. Hii ilikuwa inasaidia kuuliza swali gumu sana kwa kiungo cha Mazembe, lipi hilo? Moja, Aziz Ki na Mudathir wanakuwa nyuma ya kiungo cha Mazembe na Aucho nyuma ya striker wa Mazembe, maana yake mbili, viungo wawili wakati wa Mazembe wanashindwa kukabia juu kwa kuhofia kuachia space Mudathir na Aziz Ki, na striker wa Mazembe akisema aende kwa Job na Bacca, basi nyuma yake Aucho yupo free. Tatu, hapa ndio Yanga wakaanza kuhitaji mchezaji ambaye anaweza kupokea mpira eneo lolote hata kama kuna pressure na kuisogeza Yanga juu. Pacome anatoka pembeni na kupokea mpira ndani ili kutengeneza wingi wa wachezaji ndani ya Central Overloads. Yanga alitengeneza nafasi nzuri za kufunga mara kadhaa, walikwamishwa na uduni wa umaliziaji tu. Nafikiri TP Mazembe, moja sababu kuu iliyowakwamisha ni kushambulia na idadi ndogo sana ya wachezaji. Mshambuliaji wao Fofana alikuwa ametengwa sana, maana yake rahisi hata kwa Yanga kushinda mipira mingi ya pili. Mwisho, Keita beki wa kulia akacheza mechi nzuri. Mbili, Zemanga kama kiungo alipaswa kurahisisha mchezo, touches nyingi. Tatu, Kibwana anatumia ujumbe ile jezi hataki kuiacha, ni maboresho crosses. Nne, Aucho physical mwili unakataa, lakini ufundi bado upo na ubongo. Tano, Bacca plus Job mawa yao wapewe big up sana, kazi kubwa wameifanya katika eneo lao la ulinzi. Sita, Pacome anafanya anachotaka muda anaotaka, maua yake apewe big up sana, mchezaji ambaye anajituma anapokuwa uwanjani anatambua ni kipi inabidi afanye. Saba, hatari ya turnover, magoli mawili ya Yanga. Clement Mzize anazidi kuvunja ule mjadala wapunguza wachezaji wa kigeni wazawa wacheze, anaacha miguu yake iongee, maua yake apewe big up sana mzawa huyu, fahari ya Tanzania Clement Mzize ambaye amefunga leo magoli mawili kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Kiwango kinacheza sio pasipoti yako. He is a dangerous boy, yani Clement Mzize apewe maua yake. Full time Yanga magoli 3, TP Mazembe goli 1. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na ushindi huu wa Yanga dhidi ya TP Mazembe? Unadhani kocha mpya wa Yanga inabidi aongeze vitu gani ili timu iendelee kwa vizuri? Unaambiwa gusa achia, twende kwao. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa Yanga dhidi ya TP Mazembe? Hebu tutumie maoni yako hapo, na tutakachokifanya tutayapitia na tutakujibu.